Changamoto ya upatikanaji wa mbegu nchini, kwa sababu swala la kuwa na mbegu za kutosha ni safari ambalo inatakiwa ianzie kuanzia kwa watafiti na wagunduzi. Kwa hiyo tayari tulikuwa na gap kubwa ya upatikanaji wa mbegu za kutosha. Sasa kutokana na mahitaji, kwa sababu lengo la nchi ili tuweze kupata ngano ya kutosha lazima tuwe na almost tani milioni 1 ya ngano. Lakini ili tuweze kuwa na tani milioni 1 ya ngano lazima tuwe na takribani mbegu zisizopungua tani 48,000 mpaka 50,000. Sasa tunafikaje wakati sasa hivi miaka miwili, mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa tuna almost tani 260. Kwa hiyo mwaka huu tumeweza kujitahidi tukawa na tani 1,200. Kuna safari kubwa ya kuweza kufika tani 48,000. Sasa kwa maana hiyo, wakati kazi ya uzalishaji wa mbegu ndani ya nchi inafanyika ili kuweza kuorganize na private sector tuweze kusaidiana, lazima tuimport ili tuweze kupata kufill the gap. Kwa hiyo tumeanza safari ya kuimport, lakini lengo letu ni kuboresha uzalishaji wa ndani. Kwa hiyo mwaka jana tumeimport tani 500 za mbegu kupitia mradi wa TAISPO, na hizi mbegu zimeenda kwa wakulima na zimefanya vizuri sana katika maeneo ya Makete, zimeenda mkoa wa Njombe, lakini nyingine zimekwenda maeneo ya Monduli, mkoa wa Arusha. Tani 500 zimeshasambazwa. Na feedback niliyoipata kwa wakulima especially kwa mkoa wa Njombe hasa Makete ni kwamba zimefanya vizuri sana. Wakulima kweli wanategemea kuwa na mavuno makubwa, na hivi tunavyosema tunaweza kutegemea tutembelee kule tuweze kuona jinsi hali ilivyo, lakini kuna mabadiliko makubwa sana. Na tunashukuru pia, tunashukuru mradi huu wa TAISP, lakini tunashukuru Wizara ya Kilimo kwa ajili ya hili. Hii inatupa kazi kwamba sasa hivi tuna kazi ya kufakana na watu wenzetu wa TARI. Tumeweka mkakati wa uzalishaji wa mbegu za ngano na tunaamini basi kutakuwa na mabadiliko makubwa ndani ya miaka miwili ijayo.
Kazi ya uzalishaji wa mbegu inahitaji utaalamu kwa sababu ni tofauti na kuzalisha mazao ya chakula.
Sawa, ya shamba.
Mbegu inahitaji ilimwe sehemu ambayo kuna utengano, isolation distance.
Kwa hiyo unaweza kuanzia moja pale. Sawa.
Mbegu inatakiwa ihakikishwe kwamba inatunzwa na kuhakikisha kwamba haina magonjwa yanayosambazwa kwa kutumia mbegu.
Ukishakuja quadrant, kwa mfano let's say sawa.
Mbegu inatakiwa ihakikishwe kwamba inatoka iko pure.
Kwa hiyo
Tunasema kuna kitu tunaita genetic purity.
tunajua najua hapa labda tunaenda tu hesabu 800, sio?
Kwa hiyo inatakiwa iwe genetically pure, yani isiwe na mchanganyiko wa aina yoyote. Kwa mfano tukisema kwamba tunampelekea mkulima mbegu aina ya H615 au UH6303 au mbegu ya Juhudi kama tunavyoiona hapa, tunataka kwamba mkulima apate mbegu ambayo ni halisi, kwa sababu tunajua kwamba mwisho wa siku kuna viwanda ambavyo vinahitaji mbegu, vinahitaji mazao haya ambayo yanaenda kuzalishwa baadaye, na yanatakiwa yawe na mfanano mmoja, yanatakiwa yawe kulingana na lile hitaji la kiwanda.
Labda hiyo quadrant ya kwanza hapa napata sawa. Kwa hiyo nitakuwa then nitaenda katikati ya shamba pale, naita quadrant napata hectare labda 50, sawa. Kutoka hapo 0.1 mkono kule narudi quadrant, napata hectare labda quotation labda
Kwa hiyo sasa tuna focus kwanza kuhakikisha kwamba wakulima wanazalisha mbegu ambazo zitaenda kuzalisha mazao mazuri ambayo yatahitajika kwa ajili ya matumizi mbalimbali yakiwemo hayo ya viwandani.
200, sawa. Then utaenda napata 7,000, sawa.
Mbegu iliyoko hapa shambani ni mbegu aina ya Juhudi, na sisi kama wakaguzi kwa jinsi tu tulivyoiona, kama unavyoiona, kwanza iko uniform, haina mchanganyiko wa aina yoyote.
Utaenda hapa katikati quadrant ambayo ni mara ya tano, napata labda 120,
Kwa hiyo kwa wale wahitaji wa mbegu za Juhudi, ina maana kwamba mbegu hii imekizi vile vigezo vya ubora kwa mbegu ya Juhudi.
sawa. Baada ya hapo then nitakuja sawa, 7
Kwa hiyo mwisho wa siku tunaamini kabisa hapa kwamba ASA anaenda kuwapatia wakulima mbegu nzuri ya ngano ambayo itakuwa na tija na uzalishaji mkubwa na mazao bora baadaye ambayo yatatumika kwa matumizi mbalimbali kama nilivyosema mwanzo.
umepata 1000, hapo nakubali 1440. Kwa hiyo na tano hizo
Juhudi ni mbegu ambayo kwanza uzalishaji wake ni mkubwa, ina mazao mengi, hiyo ni sifa mojawapo.
sawa, sasa ili kustabilize shamba, yani kwamba sasa ndo nafanya hili shamba sawa, liwe uniform.
Lakini pia Juhudi ni mbegu ambayo ni nzuri katika utengenezaji wa bidhaa zinazotokana na ngano.
Kwa hiyo chukua 1440 gawa kwa 5,
Ziko nyingi, lakini ni mbegu ambayo inafanya vizuri sana na wakulima wakitumia mbegu hii wanapata mazao mengi. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema ndio.
288, sawa sawa.
Naweza nikasema kwamba kitu ambacho kilikuwa kinasababisha mbegu hizi zinatoka nje ya nchi ni kitu kimoja: kukosa zile mbegu ambazo labda kwa mfano kama viwanda vyetu vinahitaji.
Sasa kama inanipa 288, lakini mimi nahitaji kwenye kaunti moja nipate hectares 2000, sawa. Sasa kama quadrant moja inaweza kunipa 288, je, 2000 nahitaji quadrant
Kwa hiyo sasa wale wachakataji au wale kulingana na mahitaji ya viwanda wanaona kwamba kwa sisi hatuna zile aina za mbegu ambazo zinatakiwa.
2000 gawa
Hiyo ni sababu mojawapo.
6.7
Sababu namba mbili ni kiasi kidogo ambacho kilikuwa kinapatikana.
sio? Sasa kama saba ile quadrant
Kwa hiyo unakuta kwamba uzalishaji ni mdogo, kwa hiyo mwisho wa siku hata wakisema wanahitaji tani kadhaa zinakuwa hazipatikani, lakini pia tija ya mbegu zetu ilikuwa iko chini.
sio? Kwa kama nahitaji quadrant 7, maana quadrant 7 napata hectares 2000, sio?
Kwa hiyo sasa hivi kwa hatua hizi ambazo tunaenda nazo, mbegu kama hizi zina sifa zote zile ambazo wale wachakataji wanazihitaji.
Sasa kwa hiyo quadrant 1 maana yake kwa urefu ni mita ngapi? Si ndio? Na kwa upana mita 1. Kwa hiyo nitachukua tape measure, sawa?
Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia tija ya hizi mbegu ni kubwa.
Au kama ni inchi pesa
Kwa ina maana kwamba hizi mbegu zikienda sasa kwa wakulima, wakulima wakazalisha mazao, mwisho wa siku tutakuwa na ngano ya kutosha.
sawa, ndogo. Kwa hiyo nitachukua tape measure, au wakati mwingine kama mtu hana tape measure utapiga tu
Kwa sababu kama tunavyoelewa kwamba tuna maeneo ya kutosha, tuna hali ya hewa nzuri ambayo ina support kilimo cha ngano. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ni sisi tu sasa kuhakikisha kwamba hii mbegu bora inafika kwa wakulima ili waweze kuzalisha kwa wingi.
tayari steps sawa. Lakini kwa uzoefu mtu steps, sawa.
Mbegu zina vile viwango ambavyo vinatakiwa kwa wale wahitaji wachakataji.
Sawa, step ngapi?
Kwa mwisho wa siku naamini baada ya miaka miwili mitatu hatutakuwa tunaingiza tena mbegu kutoka.
Lakini kama una tape measure